Wow, karibuni sana watu wangu, karibuni sana mafans wangu. Natumai mko poa popote mahali mlipo dunia mzima. Pia mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Kuna watu pale wanasema, "Musa, unaekanga hidden roof." Hii ni nyumba ambayo nilifanya last year mwezi wa 12, ndio nilifanya roofing ya hii nyumba. Hii ndio tunaitanga hidden roof. Unaona? Roofing yake huwa haionekani. Ukisikia nyumba ikisemekana ile nyumba ni ya hidden roof, ni ile nyumba ambayo roof yake haionekani. Na uzuri ya nyumba kama hii, kitu cha kwanza cost yake ya roofing inakuwa chini sana. Juu kitu cha kwanza inakuwa tu ni kama ni ka slope kako pale juu. Na ukijaribu kuangalia pale juu tumeweka tu ka slope, maji imekuja ikakutania katikati. Hiyo mtaro ambayo unaiona hapo katikati, hiyo ndio inapeleka maji pande ile mwisho na side ile ingine, ndio at least igawe ile maji vizuri. Kwa hivyo kama unataka kufanyiwa hidden roof, nipigie tu kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya screen yako, tufike pale kwa site, tukuje tukujengee nyumba yako venye inafaa kulingana na ile design ambayo unataka. Labda unataka hidden, labda unataka gable roof, hip roof na curve roof. Mimi na deal na aina zote za roofing. Hii nyumba by the way, huyu client alikuwa ananiuliza ni plan gani inasengia hii nyumba. Nikamwambia nyumba ni yako wewe mwenyewe ndio utaona ile design ambayo inakufurahisha pale, ile ambayo unaona tukifanya pale ni gani huwa inakufurahisha. Akaniambia, "Musa, juu mimi sina pesa mingi, ni mzuri unitengenezee ile roofing ambayo haitakula material mingi." Na akaniambia nifanyie quotation ya hidden roof, hip roof na curve roof. Kati ya hizo zote hidden roof ndio ilikuwa na cost ya chini sana, na ndio akaamua tuweke hidden roof juu ya material yake ni kidogo sana, haitumii vitu mingi sana, na ndio maana tuliweka hii nyumba hidden roof. Mimi nasema pale naenda na kulingana na venye client wangu wanataka, hata kama uko wapi, popote mahali ulipo hii Kenya tunakufikia, lazima tukufikie, tukuje pale tukutengenezee nyumba yako venye inafaa. Na leo nimerudi kukuja kufanya quotation. Hii nyumba nafaa tuweke gypsum ceiling na tumekuja ndio tukuje tufanye hizo quotation ya hizo material zote zenye zinatakikana, ndio sasa tukirudi tunakuja kuweka sasa gypsum. Hii tunafaa tuweke gypsum juu hidden roof yangu haina leakage hata. Watu wengi by the way pale walikuwa wanasema, "Musa, hiyo roof lazima inyeshe." Mimi roofing yangu inyeshe? Hakuna siku, hakuna siku roofing zangu zitanyesha. Kwa nini? Mimi mwenyewe najijua kwa kazi ya roofing, na ndio maana kila wakati tunawafikia, kila wakati mnaona tu, kila siku ni kuupload video zingine kwa ingine, nyumba tofauti tofauti, juu kazi yangu ni mzuri. Usikubali kupitwa na mazuri, make sure tu umetupea kazi na tunakufikia pale, tunakuja kufanyia kazi safi kabisa. Asanteni sana mafans wangu, kila wakati nakuambia make sure hapo YouTube umesubscribe my YouTube channel, pale TikTok make sure tu umenifollow, pale FB search tu Moses Kitumi, make sure tu umenifollow hapo na mambo itakuwa sawa sawa. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.